Mmemsikia Mwalimu Miguel Gamondi mara baada ya kufika hapa visiwani Zanzibar alizungumza, tunasafiri sana na tunapata muda mchache wa kujiandaa, lakini licha ya kupata muda mchache, mara baada ya mchezo kumalizika jana alizungumza kwenye press conference na wanahabari akisema anawashukuru sana wachezaji wake kwa performance nzuri, lakini kwa commitment ambayo wanawapa, na hii ndio tofauti ya Yanga na timu nyingine. Kama watu watapata ratiba kama ambayo Yanga inapata, kama wachezaji wao hawana commitment kama ambayo sisi tunayo, basi kuna mengine ambayo unaweza ukasimulia. Na unaona zipo timu mbovu mbovu zinaokota wachezaji, zinasajili wachezaji, wakikutana na fatigue kama ambao wanaipata wachezaji wa Yanga, quality ndio inaamua. Tazama kile kitu ambacho amekionyesha jana Profesa Pacome Zouzoua, ile ndio quality. Sasa engineer anavyosafiri kutoka Dar es Salaam kwenda duniani kwenye nchi za mbali kusaka wachezaji, definition yake ndio tunaipata kwenye mechi kama zile za jana. Kile ambacho anakifanya ndio kina Pacome Zouzoua.
Ndo kina Pacome hao.
Sasa si twendi kuokota okota, tuna mchezaji akipostiwa huko anagombaniwa anagombaniwa na sisi twende, hapana. Engineer anakaa anatuliza akili, anakaa ofisini, anaenda kuangalia wachezaji yeye mwenyewe. Na ukishakuwa mtu wa mpira unafuata kile ambacho kupeleka. Sio unakwenda kule mambo yake sisi tunachukua watu wenye quality ya kuisaidia Young Africans. Kilichotokea jana ndio ambacho engineer anakifanya muda mrefu uliopita.
Wasa ni jana ameonyesha maana halisi ya kikosi kipana. Wandakidi tunamuona anacheza dakika 90.
Kuna clip tumeposti, Chama anamwambia Nkane, Vini wa nini? Vini wa nini? Ballon d'Or ende kwa Nkane.
Niliona.
Ipo hiyo. Kama hamna inabidi niwaonyeshe. Kuna clip moja nzuri sana. Clatous Chota Chama na Khalid Aucho wanamwambia Dennis Nkane unastahili kuchukua tuzo ya Ballon d'Or. Nani jana aliwaza kama Nkane anaweza kucheza kwa performance kubwa kama ile? Hapa ndio unarudi sasa. Tofauti ya Young Africans na timu nyingine ni watu wenye vichwa. Engineer Hersi, rais wa Young Africans, kichwa. Master Miguel Gamondi, kichwa. Nani alidhani kama Nkane anaweza kucheza namba 2 na akamaliza mechi kwa performance kubwa kama ile? Ndio hapa sasa.
Na hapo hajacheza muda wenyewe.
Dennis Nkane naye hapa. Tuko timamu sana witi, tupo timamu sana. Ndio maana tunawazidi watu wengi hapa hapa.
Na mnakiri kwamba hizi ratiba ambazo zinabana hivi zinawachosha wachezaji, na mkiangalia mmetoka kucheza jana na Jumamosi mnacheza dhidi ya Azam.
Wachezaji ni binadamu eti kama mimi na wewe, sisi ni binadamu, tunachoka. Safari kama hapa, hapa tupo safarini. Juzi tumetoka Arusha, tumekuja Zanzibar, tumecheza bila kulalamika, pasipokuwa na malalamiko yoyote. Sisi ni binadamu, lakini kilichokuwepo mbele yetu tunakifuata kwa kuwa ndio ratiba. Tutafanya vipi? Tutakwenda kupata, lakini tutakwenda kuhakikisha wananchi wanapata furaha kwa kuwa tumeichagua hii kazi. Basi sio tu si wachezaji, sisi wanahabari wenyewe wakati mwingine tunapata muda tunachoka. Kwa hiyo hakuna namna ya kufanya zaidi ya kwenda kupambana pasipo kulalamika popote.
Mnakwenda kucheza na Azam Jumamosi, mmejipangaje?
Azam FC bwana, timu nzuri. Kwa kumheshimu mpinzani wetu, sisi tutakwenda kwa kujiandaa, na unashuhudia namna ambavyo mechi huwa zinakuwa ngumu dhidi ya Azam FC, lakini tunarudi pale pale kwenye quality. Quality ya wachezaji wa Young Africans ipo daraja la juu kama pepo inaitwa Firdaus. Sema Firdaus. Pepo ya juu kabisa. Level ya wachezaji wa Young Africans ni level ya Firdaus. Pepo ya juu kabisa. Daraja kubwa kuliko wachezaji wote wa ligi ya hapa nyumbani Tanzania. Mtakuja kuniambia Azam FC kitu ambacho watapelekewa ni dozi nyingine. Kama watalalamika na wao dozi ya kimoko wataitaka sawa, lakini kama watahitaji dozi nyingine yoyote, sisi tupo tayari. Wallah, waje waje, tunacheza Chamazi pale, waje.
Lakini mechi yenu na Azam zinaonekanaga kuwa na ushindani.
Ndio nilichokisema, Azam wana wachezaji wazuri, Yanga tuna wachezaji bora. Azam ni timu nzuri, wana wachezaji wazuri. Yanga tuna nini? Tuna wachezaji bora, tuna timu bora, tuna kocha bora, tuna viongozi bora. Kwa hiyo kwenye ubora ndio ushindi unapopatikana. Unaweza kuwa na kitu kizuri lakini sio bora. Sisi ubora wetu ndio unaotupa ushindi, na ndio utaona kitu ambacho kitatokea dhidi ya Azam FC.
Aliwanta tunazungumza wachezaji wengi sana wanaofanya vizuri Young Africans, lakini Duke Abuya hatajwi sana, lakini anafanya makubwa mno.
Hiyo ndo Yanga sasa. Ukisikia kikosi kikubwa, kikosi kipana, ndo Young Africans. Ukimzungumzia Duke Abuya, kocha wa timu ya taifa ya Kenya, atakaa atafikiria, lazima amwite Duke Abuya. Sisi tunatoa wachezaji wengi wanaocheza national team. Haikuwa bahati mbaya Duke Abuya kucheza klabu ya Yanga.
Unapokuwa mchezaji mkubwa na kuna nyakati unatakiwa uonekane. Mchezaji mkubwa anacheza na anaonekana kwenye mechi kubwa. Jana Duke Abuya pale katikati alikuwa anatema mate kulia, anatema kushoto, anafukia mwenyewe, anacheza mipira ya visigino, aerial balls yupo, mipira ya chini yupo. Huyo ndo Duke Abuya, na huyo ndo mchezaji ambaye alisajiliwa mwishoni mwishoni. Watu walisema Duke wa nini? Mbona wachezaji wengi tulishasajili, Duke wa nini? Majibu ya Duke wa nini mmeyaona jana, ndugu zangu waandishi. Mengi yanakuja Jumamosi hii, mengi yanakuja bado. Na sasa hivi tupo kwenye kilele. Huku Zanzibar bwana ni kwa wananchi. Zanzibar imetupa heshima ya kutuweka kileleni. Waliwahi kuzungumza tukikaa kileleni hatushuki, tukikaa kileleni hatushuki. Sasa hivi niliona na tunafuatilia. Kwenye msimamo walisema pale. Sasa hivi piga picha msimamo ule. Upige picha na mkitaka sasa mnaweza mkeugeuza hivi. Sisi tulianzia nyuma. Sina viporo bado. Ukitaka ule msimamo ugeuze hivi, weka kichwa chini, miguu juu. Alafu tucheze tena hivi hivi tulivyo hivi. Msimamo ugeuzwe hivi, tucheze tena. Haki ya Mungu, sisi tunaongoza tena ligi. Tunarudi tena, wewe ugeuze hivi ule. Uweke kichwa chini, miguu Yanga iwe mwisho huko. Alafu tucheze tena. Haki ya Mungu tunaongoza ligi. Jamani, boti linafanya fanya hivi nyewe mlioni? Kakaeni basi kwenye viti. Mawimbi yatatoka. Kaeni kwenye viti basi.